Kuna ngoma inaitwa Mr. Bonventure.
Mr. Bonventure.
Ile iko kwenye album kweli au ni track tu ambayo imetoka?
Ah, ipo ile ni track tu. Ile Mr. Bonventure anatoaga kila tarehe 14 mwezi wa 11 siku zangu za birthday.
Okay.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni zawadi ya mashabiki yangu tu, siku yangu ya birthday naamua kuwapaga ngoma. Kwa hiyo ni michano tu naamua kuwapaga tu.
Okay, kwenye ile ngoma kuna mstari unasema ukimtoa Roma na Fid hakuna rap ambaye ananitisha.
Yeah.
Kivipi yani?
Ni mtazamo kwa sababu hata wewe nikikuuliza, hata wewe mwenyewe una wasanii wako na wakubali, sijui unanielewa. Kila mtu ana listi yake. Alafu ule ni msemo tu, kwa sababu nisingeweza ndani ya nyimbo nikataja watu wote, ukimtoa fulani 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 itakuwa nyimbo ya kutaja watu sasa hiyo, umeona. Kwa hiyo wale ni mimi nimeselect tu. Kwa hiyo yani utakiwa utakumind, mimi nimeselect tu wale kwamba ukimtoa Roma na Fid, na pia sikutaka kuselect watu ambao hatuna ukaribu, kwa sababu siwezi jua wao watapokeaje.
Ukaribu, yes. Wataichukulia. Lakini sasa hii kutowataja pia huoni kwamba kuna namna fulani ambayo amechukulia kwamba udogo ametuchukuliaje sisi? Unajua kuna watu ambao
Yeah, yani ni sawa popote tutakavyochukulia fresh, kwa sababu mimi ndo nimeongea. Sawa, mimi ndo mawazo yangu na mimi ndo nimeongea. In case una mawazo yako na wewe ongea. Yani ni uhuru wa kuongea. Mimi ninachokiona hicho mimi ndo hicho nilichokiona. Ila sija disrespect rapper mwingine yote, kwa sababu wewe umeingia studio kwangu hapo, si umekuta picha ya Professor J.
Yes, ndo nilikuwa nakuja huko, nimekuta picha ya profesa
Umeona? Umekuta picha ya Professor hapo, si ndio?
ya Fidi.
Ya Fid umeikuta hapo, umeona?
Yes.
Wewe usimuona hapo, mbona hamna picha ya Roma?
Ndo nashangaa hala picha ya Rostam sijaiona.
Umeona? Au ya picha ya Rostam, sijui unanielewa. Ni kwa sababu kila kitu kina time yake. Umeona? Mimi nimewaweka hao as icons. Sijui unanielewa. Kwa mfano kama Professor, umeona hata kwenye mstari wangu mimi nilisema ukimtoa Roma na Fid hakuna rapa kunitisha. Nilimtoa Professor kwenye hiyo kwa sababu yani nilimtoa Professor kati ya Roma na Fid. Kwa mimi ninavyoona heshima ya Professor hataki kushindanisha na mtu yoyote.
Okay.
Kwenye muziki wetu wa hip hop. Yani hataki kushindanisha na mtu yoyote. Yule brother akafanya vitu vikubwa ambavyo kila mtu tumemsikiliza. Na ndo tulipo huku na ndo tulipotokea huko, rappers wengi sana. Hakuna rappers ambao hawajamsikiliza Professor. Kwa ukubwa wake mimi sionage hata mtu wa kumshinda. Na ndio maana namtoaga hata mimi nikikaaga naye namwambiaga. Naambia sasa yani wewe yani nani afanye kitu kama ulivyovifanya wewe? Yani nani?
Hakuna.
Hakuna, yani hiyo ni clown yako ambayo haiwezi futika. Hakuna kama hiyo. Yeah.
Lakini pia mwanzo kabisa kuna mstari unasema nyinyi mapaka rapa, eh? Paka rapa mmekutana na Panyarodi. Tunafahamu paka rapa Young Dee anapenda kujiita paka rapa.
Okay. Mimi sikumaanisha yeye. Sikumaanisha na niliziona interview anaongea ongea. Sasa unajua changamoto ya mimi bwana. Utapoteza muda wako sana kuongea na mimi. Kwa sababu mimi sio mtu wa easy sana easy easy. Yaani sio mtu wa kujibu kuongea ongea sana vitu kwenye easy. Kwa hiyo hata ukiniattack usitegemee jibu kutoka kwangu, kwa sababu nitapima into business way. Inanisaidia, inani profit mimi hiyo biashara ya bifu. Nikiona mimi na wewe sioni kama mimi hiyo biashara inaweza kanisaidia, mimi siwezi jibu hicho. Sababu nikikujibu hizo ni highlights tu. Tatupia na huku, tatupia na huku, no. If unaona umekeleka, hujapenda, studio ziko wazi. Ingia studio, toa diss track. Na mimi nina studio hapa. Asubuhi yake utakutana na wewe na majibu yako na malipo yako uliyoyatafuta. Very easy. Kwa hiyo mimi sio ndio maana hata niliojiwa na nakumbuka walikuwa ni FM. Walinipigia yuko niko live. Nilisema hichi hichi, mimi sipendi majibishano ya maneno maneno, yani tujibishane kwa muziki, sio unanielewa, tusijibishane kwa kazi, sio kwa maneno maneno.
Mjishane kwa mziki, kwa kazi.
Maneno maneno mimi sitaki. Kwa maneno maneno mimi siwezi. Yaani kwa maneno siwezi.
Lakini ni mwana ambaye mshikaji wako, yani mkikutana nini fresh.
No, mimi sio mshikaji wangu. Sio mshikaji wangu mimi. Yaani hata mara mwisho kukutana sikumbuki lini. Sio mshikaji wangu. Tulikuwaga zamani kipindi hicho Mtuchee, tulikuwa tuna kundi tukashindwana, kila mtu akapita njia yake fresh. Ndio maana hata ukiniuliza mimi mbona Country Boy mimi nachat naye kila siku hapa. Kila siku naongea naye.
Bado mwana yeye.
Yaani bado mwana. Kwa hiyo tangu njia zimepita hivi basi kila mtu kafanya mambo yake. Kwa hiyo yani sio mwanangu eti kusema eti mwanangu hamna. Alafu pia sasa sim disrespect. Yaani sim disrespect. Na mheshimu. Na mheshimu sana hata nikikutana naye mtaani, yani bwana vipi? Yani kama msanii mwenzangu. Sio, lakini hatuwezi piga story nyingi yani kama wana. No.
Hamna habari hizo.
La, hamna.
Lakini pia kuna mstari mwingine unasema kuhusiana na kazi chafu za Yannick Bangala.
Hii ikoje? Hebu tutafasirie kidogo.
Dimbani kazi chafu Yannick Bangala. Bwana mimi moja kati mimi sijui nisemeje. Sidhani kama kuna shabiki yote.
Kwa nini imekuwa Yannick pale asiwe hata mtu fahamu labda babu?
Amna, unajua Yannick Bangala ni mchezaji wa Yanga. Anavaa jezi namba 4, mchezaji wa Yanga na ni moja kati ya wachezaji wangu pendwa kabisa ambao nawakubali kwa sababu kama unavyonijua mimi ni Yanga lialia kabisa damu damu. Umeona? Kwa hiyo ndio maana hata kuna nyimbo yangu nyingine ile ya Manengo nilisema dimbani, dimba la kati, dimba la kati na kata mkoko tonombe. Sijui unanielewa. Kwa hiyo wachezaji tunaowapendaga napendaga tu kwa mentions kwenye ngoma ni kama appreciation tu kwamba bwana mimi nawakubali.
Kwa mention kwenye ngoma.
Umeona? Na hata bahati nzuri Bangala alinicheki na tukaanza kuchati mpaka nini mpaka kunipa jezi nini, watu wanadhani walimmention sana msisiko mpaka umeona sasa jinsi vitu vilivyo.
Alisikia ile ngoma.
Mtu ambaye mimi namkubali kwenye pitch kwenye timu yetu, mstari huo umeweza kunikutanisha naye kawa mwana, sijui unanielewa.
Kwa mna mawasiliano ya moja kwa moja sasa.
Yes, ya moja kwa moja, yani fresh ni mwana kabisa fresh. Na hata mimi na jezi iko nyumbani namba 4 nimepewa imeandikwa Yannick Bangala ambao kanipa yeye mwenyewe. Sijui unanielewa.
Na before hapo, kabla ya kutoa hii ngoma mlikuwa mfahamiani na wala yeye alikuwa afuatilii muziki wako?
Amna, mimi nilikuwa na yani nadhani itakuwa hivyo. Kwa sababu nadhani baada ya hizo mentions nyingi nyingi ndo tukaanza kuchekiana, bwana vipi bwana da, bwana salute sana bwana, bwana fresh nakubali bwana vipi. Hivyo ndo hizo zikaanza. Kwa kila kitu lazima kiwe kina starting point.
Okay.
Yeah.